Ushawahi sikia neno linaitwa ChatGPT? ChatGPT. ChatGPT ni nini? ChatGPT inafanyaje kazi na ChatGPT inafanya kitu gani? So ChatGPT kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema ni roboti au mfumo uliotengenezwa kwa mtindo wa kiroboti ambao ni mfumo unaoelewa na unaweza ukafanya vitu ambavyo wewe unavielekeza ifanye kazi. Mfano, ChatGPT unaweza ukaenda ukauliza maswali yenyewe ikajibu. Maswali yoyote yale unaweza ukauliza na yenyewe ikajibu. Na ChatGPT zinatoka in terms of version. Kuna version 1, 2, 3, sasa hivi kuna version 4, version 5. Sasa ChatGPT ni nini na inaweza kufanyaje kazi na kusaidia kama mfanyabiashara? Now, kama ndo first time unaisikia ChatGPT unaweza ukaona kama mbona inani confuse kichwa changu kama vile sijaelewa vizuri, lakini ChatGPT sio kitu kipya sana au kigeni sana kwa wale ambao wako aware na mitandao mara kwa mara. Umekutana nacho sehemu tofauti tofauti, but leo nataka nikuonyeshe the best way na namna ya kutumia ChatGPT. Na before sija kuonyesha, kuna vitu inabidi uelewe kuhusu ChatGPT. ChatGPT unaweza ukaingia ukaiambia ChatGPT, niandikie barua ya kuomba kazi, usema kwenye hiyo barua mimi nina sifa za ualimu, nishafundisha ndani ya miaka 15, lakini pia ni mtu ambaye ukiniajiri hautajuta. Yenyewe ikaandika barua nzuri kabisa ambayo hujawahi kuona, ikaandika barua fresh, na baadaye unaweza ukakopi ile iliyoandikwa ukaitumia. But ChatGPT ina mapungufu kwa sababu ile ni robot linaandika, yani ni computerized, ni kompyuta inaandika. Kwa hiyo kama ni kompyuta inaandika, kompyuta zote zina mapungufu, na moja ya mapungufu ya kompyuta ni kwamba yanakuwa haina uhalisia, hamna uwanadamu. Kwa hiyo inakuwa ni mfumo ulioandikwa, lakini umeandikwa na kompyuta, na ni maneno yameandikwa na kompyuta, haina uwanadamu ndani yake. Uwanadamu maana yake nini? Uwanadamu, sentence inabidi ionekane kama ni ya mwanadamu, kizungumze hali ya kimwanadamu. Lakini ChatGPT yenyewe inaandika fully kiroboti. Unaweza ukaandika kwenye ChatGPT, niandikie content ideas kwa mtu anayefanya biashara ya viwanja, yenyewe ikakuandikia content ideas na ukazifanyia kazi nyingine. But ili uitumie vizuri inabidi ujue kuedit, uedit kidogo, uguse kidogo, uweke wanadamu kidogo. Sasa hivi ndo namna ya kuingia kwenye ChatGPT. First of all itabidi usign in au log in au create account. Ni mfumo ambao ukishaingia kwenye website unaandika kwenye Google andika ChatGPT, zitakuja pale, utaona kama hivyo link zake ziko tofauti. Fungua, ukishafungua itakutaka ulog in au sign in, kwa sababu mimi tayari na account, I just move on kama hivyo. Kisha ukishaingia utaona dashboard kama hiyo hapo. Hapo sasa unaweza ukaandika, unaandika chochote, unauliza chochote, niandikie barua ya kuomba kazi, niandikie barua ya kufukuzwa kazi, niandikie content ideas, niandikie labda kitabu kizima, kiandika kitabu kizima cha social media kwa beginner, kisha ukimaliza niweze kucopy. Inaandika kitabu kizima cha social media, lakini ujue kitu kimoja ni kwamba kama haujakiedit, kama haujakihumanize, hujakipersonalize, ina maana system zote duniani zita detect kwamba hii imeandikwa na robot. Unaona? Kwa hiyo hata kwenda kuuza vitabu kule watakukatalia kwa sababu wanaona hii iko imetengenezwa na robot, ni computerized. Kwa hiyo kama unataka kutumia ChatGPT usitegemee kila kitu. Andika kitu lakini kichukue kikopi, kiedit vizuri, lakini vingine vinavyoandikwa haviwezi kufanyika kwa Tanzania au kwa Afrika. So usiamini 100%. Na swali lingine liko hivi, je, unaweza ukatumia ChatGPT 100% kwenye biashara? No, usiitumie 100% kwenye biashara, itakukosti kwa sababu lot of ideas na content ni ambazo haziwezi kufanyika kwa nchi yetu, lakini pia ni ambazo haziwezi kufanyika. That's number one. Number two, ChatGPT haijakamilika kila kitu. Lazima kuwe kuna uwanadamu ndani, kuwe kuna uhalisia. ChatGPT haitengenezi uhalisia. Kwa hiyo kama kuna swali kuhusu ChatGPT, haya ndo maelezo yake kwa kina, kwa kirefu na kwa muktasari. Kwa hiyo kama kuna maswali mengine, kuna maelekezo yanataka kufanyika kwa kina, utaniuliza, nitakwambia kwenye, nitakujibu kama vile kawaida. Nitasoma swali, nitalijibu. I hope you enjoy. See you in the next video. This is Dukahuru.